Miezi kadhaa imeweza kupita toka nguli wa muziki Diamond Platnumz kuweza kufunguka katika interview pale BBC Swahili na kuweza kusema kuwa ndani ya mwaka huu hapa kuna baadhi ya wasanii ambao wako ndani ya record label WCB Wasafi wataweza kutoka na kuna wasanii wawili ambao wataweza kujiunga na record label hiyo ya WCB Wasafi. Maswali yamekuwa ni mengi sana kwa washabiki na wapenzi wa muziki mzuri kutokea pale pande za WCB Wasafi na kuweza kusema kuwa bana atakuwa ni msanii gani ambaye ataweza kusainiwa katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Ni maswali ni mengi na watu wanatamani kufahamu au kujua ni msanii gani huyo au wasanii gani hawa wawili ambao wataenda kusainiwa katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Na wengine wanajiuliza kuwa bana ni wasanii gani ambao wanajitoa katika record label hiyo ya WCB Wasafi na kwenda kujitegemea na mambo mengine kadha wa kadha. Maswali ni mengi na watu wengi wanajiuliza, na especially ni watu wengi wanatamani kufahamu kujua ni wasanii gani ambao wanajiunga na record label hiyo ya WCB Wasafi, maana ni muda mrefu sana toka waweze kumtambulisha Zuchu mpaka leo hii bana hawajaweza kumtambulisha msanii yoyote pale ndani ya WCB Wasafi. Sasa wameweza kusema kuwa bana wanatambulisha wasanii wawili ndani ya record label ya WCB Wasafi. Kwa hiyo kila shabiki anatamani kufahamu ni msanii gani huyu ambaye anaenda kutambulishwa katika record label hiyo, au ni wasanii gani hao wawili ambao wanaenda kutambulishwa katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Mtazamo wa watu wanajiuliza sana maswali haya hapo, lakini bana wanaweza kukwambia kuwa kuna baadhi ya wasanii ambao inasemekana ambayo inasemekana kabisa kuwa hawa ndo wasanii ambao wataenda kusainiwa katika record label hiyo ya WCB Wasafi hivi karibuni. Kupitia katika ukurasa wa meneja wa WCB Wasafi, moja kati ya meneja wa WCB Wasafi namzungumzia Babutale, bana huyu hapa ni mbunge, ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na record label ya WCB Wasafi na kuweza kuandika kitu hichi hapa ambacho ameweza kukiandika katika ukurasa wake wa Instagram. Hivi karibuni tutasaini wasanii wawili kujiunga na record label ya WCB Wasafi, ila safari hii tumeamua msanii atakuwa na mashahidi wawili kutoka COSOTA pamoja na BASATA. Muziki ni biashara yetu na ni jukumu letu kukuza na kusimamia hii kazi, hatutoacha hata iwe vipi. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuongea moja kati ya meneja wa WCB Wasafi na mzungumza Babutale, ndio ameweza kufunguka na kuweza kusema kuwa hivi karibuni bwana wataweza kuwatambulisha au kuwasaini hao wasanii wawili ambao imekuwa kama ni wimbo kwa muda mrefu sana toka mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kuzungumza katika interview moja BBC huko London, mpaka leo hii hapa bana ni muda mrefu sana, takriban miezi miwili au mitatu imeweza kukatika toka nguli wa muziki Diamond Platnumz kuweza kufunguka na kusema kuwa ndani ya mwaka huu ana plan ya kuweza kuwasaini wasanii wawili katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa mashabiki wengi wanatamani kufahamu hawa ni wasanii gani ambao wanaenda kusainiwa katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Imekuwa ni kama wimbo, wanatamani kufahamu kujua ni msanii gani ambaye anaenda kusainiwa katika record label hiyo ya WCB Wasafi na vitu vingine kama hivi hapo. Sasa kuna baadhi ya wasanii wawili ambao inasemekana kuwa hawa wasanii bwana ndio wanakwenda kusainiwa katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa kuna majina ambayo yako katika vinywa vya mashabiki wengi, wanawatamka sana na kusema kuwa hawa ndio wasanii ambao wanakwenda kusainiwa. Lakini chini ya kapeti nimeweza kuzipata kuwa bana kuna baadhi ya wasanii wawili ambao majina yanaendana na yale ambayo yako katika vinywa vya mashabiki wengi ambao wanawatamka sana. Bana ni mtu mzima Barnaba. Barnaba Classic ni mmoja kati ya wasanii ambao nimeweza kupata taarifa chini ya kapeti kuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaenda kusainiwa katika record label hiyo ya WCB Wasafi, pamoja na mtu mzima Marioo. Sasa imekuwa ni kama ni story fulani hivi, lakini hizo ni taarifa za chini ya kapeti kuwa kuna wasanii wawili ambao wanaenda kusainiwa katika record label hiyo ya WCB Wasafi, mmoja wapo akiwepo ni Barnaba pamoja na mtu mzima Marioo. Hizo ni chini ya kapeti kabisa, bana zimejificha chini kabisa kabisa kwa kusemekana kuwa hao wasanii wawili Barnaba pamoja na Marioo ndio wanaoenda kusainiwa katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa watu wengi wanatamani kufahamu, lakini ndio hao wasanii wawili ambao inasemekana kwa sasa hivi kuwa ndio wanakwenda kusainiwa katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Kutokana hata na Barnaba tumeweza kuona kuwa ana ukaribu sana mkubwa kwa sasa hivi na mtu mzima Diamond Platnumz ameenda South Africa wakiwa pamoja. Kuna nyimbo ambayo inakaribia kutoka hivi karibuni kuhusiana hivi karibuni kumuhusu Barnaba pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Tunafahamu kuwa walikuwa huko South Africa na sasa hivi wamesharudi Tanzania na wana shughuli yao kubwa pale Mlimani City. Hatujafahamu ni kitu gani kinaweza kwenda kutokea. By the way, tunafahamu kuwa ni album, wanaenda kuizindua album, lakini kuna maswali mengi ambayo yanajitatiza kutokana na ukaribu mkubwa huu hapa wa Barnaba Na mtu mzima Diamond Platnumz. Nafahamu kuwa ni wasanii, lakini ukaribu umezidi kuwa mkubwa sana kupita maelezo, japokuwa na project, lakini project yao inaonekana ni kubwa sana, na kitu hicho ambacho wanakiplani ni kitu kikubwa sana kuliko kupita maelezo. Tunafahamu kuwa Barnaba ameweza kufanya kazi na mtu mzima Ali Kiba, lakini tunazungumzia ile attention ilikuwa sio kubwa kama hii hapa, ilikuwa ni attention ya kawaida, lakini hii ni attention ambayo ilikuwa ni kubwa kubwa kupita maelezo. Huenda kuna jambo kubwa linaenda kutokea by the way, kwa sababu kuna taarifa nyingi ambazo zinasemekana kuwa Barnaba ni mmoja kati ya wasanii hawa wawili ambao wanaenda kusainiwa katika lebo hiyo ya WCB Wasafi. Huenda ikawa ni hivyo, ni mmoja kati ya msanii ambaye anaenda kusainiwa katika lebo hiyo ya WCB Wasafi. Yapi maoni yako, niambie katika upande wa section comment kuhusiana na taarifa hizi hapa za kumuhusu Barnaba kuweza kusainiwa katika lebo hiyo ya WCB Wasafi pamoja na mtu mzima Marioo. Lakini bado nakukumbusha mwana, kisha bwana subscribe na turn on notification kwa habari mbalimbali, kwa sababu sisi tupo kwa ajili yako kuweza kukuhabarisha muda wowote ule. Hakikisha bwana subscribe na turn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tutapokuwekea hapa.